Africans wanavuna msimu huu yamekuwa ni mengi zaidi tofauti na msimu jana ambapo yeye alikuwa kaongoza ligi pamoja na kuchukua kikombe. Lakini vipi ambavyo unatazama tofauti ya alama moja ya yule aliyeketi kileleni na huyu ambaye anafuatia nafasi ya pili mwenye idadi kubwa ya mabao kuliko hiyo alama moja? Vipi ambavyo tarehe 8 itakavyokuwa?
Hakuna alama moja kama labda nayo unazungumza kishabiki. Sasa hivi sisi ndio tunaongoza ligi. Nani mwenye alama moja? Sisi ndio tunaongoza ligi Yanga. Sasa unaposema alama moja, mchezo ni nini?
Wana mchezo wa kiporo.
Hakuna swala la mchezo. Tuna leo sisi tunaongoza ligi. Si mpaka wacheze, si hawajacheza. Sasa alama moja ni ipi? Sisi Yanga ndo tunaongoza ligi. Yaani zungumzia kwamba Yanga anaongoza ligi. Wao mpaka wacheze. Wasipocheza, sisi tulicheza na JKT tukatoa suluhu hapa. Kwa hiyo who knows? Sisi ndo tunaongoza ligi Yanga.
Lakini Walishangilia zaidi kwa kuamini kwamba wanao uwezo wa
Na sisi tunashangilia. Hata umeona KMC tumewafunga goli 6 lakini moja ameshangilia. Unapokuwa kwenye furaha kwa wakati huo ushangilia. Sisi tunashangilia kwa sababu tunaongoza ligi. Hatushangilia tumempiga mtu 6. Yanga anaongoza ligi. Yeye kama atakuja sijui lini, sijui lini, si hatujui. Tunachojua sisi tunaongoza ligi na inavyoonekana hapa sisi tunaweza tukacheza mchezo mwingine kabla yao. Kwa hiyo tutaendelea kuongoza ligi tu. Kwa sababu sisi hiyo kipolo cha kwao sisi hakituhusu.
Na kipolo kinaweza kikachacha vile.
Yaani sisi tunaongoza ligi na timu yetu iko vizuri na tuna magoli mengi. Yeah.
NABII Meja, siri ni nini? Nashinda sita sita hapa.
Ni namna ambavyo siri ni hivi vitu ambavyo tunasemwa sana kwamba kiwango cha wachezaji kimepungua, sijui tunaonekana kama ubingwa pengine hatuutaki, ndio kile ambacho kinaonekana hapa. Unajua mtu anapokusema sema sana unakuwa na hasira. Hizi ni hasira ambazo tumezionyesha leo. Hawa ni wenye uwanja, tulitakiwa tuwapige hata 2 au 3 au 1. Lakini kwa sababu ya hasira ambayo tunaonekana kama kiwango kimeshuka, mbona kama Aziz Ki ameonyesha kwamba kiwango hakijashuka, ndio maana akapiga goli 3 safi, hazina matatizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunajivunia na mtu yote anayetaita hasira kama hizi tunamwadhibu kama hivi.
Watu wanasema alichokifanya leo Stephane Aziz Ki ni zawadi.
Of course zawadi Valentine Day, afu kesho nasikia kuna shughuli yake kubwa. Kwa hiyo pamoja na yani ana vitu karibia vitatu kama sio vinne. Cha kwanza kwamba leo ni Valentine Days, manake shughuli kwa wapenda nao, alafu yeye ni mchezaji bora, yeye ndio amefunga hat-trick na kesho anaenda kutoa mahali kama sio posa.
Hadi kwa Hamisa.
Manake ni vitu ambavyo vinafurahisha sana. Yaani ni kwa mfano mimi ningekuwa ni Aziz Ki leo ningelala vizuri sana kwa sababu ni siku ambayo ya kukumbuka, yani ni kumbukumbu kubwa sana kwa mchezaji kama yeye.
Meja upande wa pili anasema ukiona Yanga anaongoza juu wenyewe hawajacheza, na kweli bado hawajacheza, mko juu pale kwa alama 2.
Wenyewe ni sisi, sisi ndio tunaongoza ligi. Habari za hao ambao hawajacheza si hazituhusu. Sisi ndio tunaongoza ligi, sisi ndio machampions. Maana hata ili taji lenyewe la ubingwa tunalishikilia sisi. Ikitokea leo mwisho wa dunia maana yake bingwa anakuwa ni Yanga. Umeelewa?
Meja, unaanza kuombea leo mwisho wa dunia.
Sisi tunakwambia sisi ndio mabingwa watetezi na hata hilo kombe lenyewe tunalo sisi. Kombe la nani? Kombe tunalo sisi, kwa hiyo tunajivunia hivyo. Wao wakicheza, sisi tunazungumzia leo. Wao wamenihoji lini? Leo.
Leo.
Basi leo sisi tunaongoza ligi, tunaongoza kwa magoli mengi. Hat-trick ya pili, umeelewa? Tunaipiga leo katika uwanja Naam.
hapa hapa.